Fanya Yesu.
Amina.
Umehangaika, umeenda kwa mganga, umeenda wapi, lakini bado una msiba, magonjwa yanakutesa, shida zimekuwa ni nyingi tangia uhamie huu mtaa, mambo yako yamekataa. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu anasema yeye anataka afanye suluhisho, anataka afanye suluhu kwenye mambo yako yaweze kuwa sawasawa, mambo yako yawe sawasawa, biashara yako iwe sawasawa, afya yako iwe sawa, kila kitu chako kiwe sawa. Kwa nini uchelewe? Kwa nini ukae nyumbani? Kwa nini uhangaike? Kwa nini ubaki na mzigo wa dhambi? Yesu anasema leta dhambi zako, leta magonjwa yako, leta shida zako, leta mzigo wote. Umeona umekulemea, unatembea umeshika mgongo, maana umeenda Muhimbili imeshindikana, wamekwambia tu nenda tu nyumbani usubiri siku ya kufa. Nataka nikutangazie leo, huyu Yesu nayemtamka hasemi utakufa, ndio mwanzo wako wa kuishi. Anataka kuongezee dabu ya miaka ya kuishi. Kama unaishi miaka 30, anakudabo 30 nyingine, unakuwa na miaka 60. Hey, Yesu anakupenda. Haleluya! Hebu soma mstari wa 8. Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 sura ya 3 hiyo hiyo.
Ndio.
Upepo uvuma upendako,
Upepo uvuma upendako,
na sauti yake waisikia.
Yataanza kuziba, utaanza kupata ile neema, utapata afya ya kimungu, utapata afya ya kimungu. Usisubiri, huyu Yesu anaweza kuchonga, anaweza kumchonga kwenye shepu ambayo mambo yako yataenda sawa sawa. Mtaji wako haukui kwa sababu Yesu wako ni mali.
Sema sema.
Yesu wako akiwa ni mali, utaishi kwenye mali, zitakupeleka kwenye mali, afu mbingu itakuwa ya watu wengine.
Ndio.
Ila leo anasema yeye habagui. Yesu si wa mzungu, Yesu si wa Mwafrika, Yesu si wa Mzaramo, Yesu ni wa watu wote.
Amina.
Ikiwa mtaji wako ni mdogo, anaweza akaudouble standard.
Ndio.
Ikiwa mtaji wako unaona umefika kwenye kiwango chenyewe, Yesu atauboresha na kukufanya uwe kwenye watu ambao wana heshima. Roho Mtakatifu anasema ni saa ya kukomesha mateso yanayowapata watu usiku. Sikia nikwambie, huu si mchezo wa kuigiza.
Ndio.
Ukiisikia sauti hii ukaifuata, yote yanaenda kukoma, yote yanaenda kusitishwa leo. Yesu anasema.